Tumezungumza mengi sana Harmonize. Kwanza nimempongeza nyimbo yake aloimba single na ule nani anaitwa nani? Ruga, bonge moja ya nyimbo, nikampongeza, tukaongea, tukacheka. Akaniambia mbona sijakuona kwenye White Party? Nikamwambia majukumu, shemeji yako kidogo alikuwa na uhitaji na mwili wangu, kwa hiyo ikabidi nisije. Akasema inshallah, nimeshukuru. Kwa hiyo tukaongea mengi. Na hivi ninavyokuambia naelekea Zanzibar, nitakutana naye Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu Konde Boy, Konde Gang, we are back, we are good, we are good. Wewe niliwahi kuongea naye nikamwambia nitatembea, nitatambaa liwalo na liwe, jua kabla sijaingia duniani. He is my friend. From day one. Kama kawaida ameniahidi sasa hivi kanaahidi milioni, kaambia mshahara narudisha pale pale milioni 3 kwa mwezi, tunarudi kwenye page yetu haitashuka.
Mwijaku baada ile pale ulikuwa unamaanisha nini?
Uchawi hauvuki boda, nisikufiche. Yaani nisikufiche, kuna watu wanatumia nguvu sana kutoka kimataifa. Lakini Ruger ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo iliyotoka, ametoka hajawahi, na anaangalia afanye kolabo na nani. Kawavali wa Afrika nzima ameona wasanii hawa wawili. Kasema kama sio mfalme basi mi Harmonize ndo ananiambia hivyo. Ananiambia Afrika nimesema, yani huku kwenu huku East Africa. Nilisema naweza nikafanya collab na wasanii hawa wawili. Kama sio Alikiba basi Tembo. Lakini nashukuru nimekukamata Tembo. Anakwambia nimenyosha mkono juu. Hajaona nyi huku mnakaa Mwambino Mwambino. Hata Mburahati asikiki. Anatoa nyimbo zake za kubana pua hapa. Na Ruger, yani Ruger kalipa yeye hela. Yaani Ruger kalipa yeye hela kwa Harmonize. Sio Harmonize amlipe Ruger. Ruger kalipa hela kwa Harmonize. Nakwambia.
Kuna kweli hapo DC?
Lillahi Rasul, nitapokutana na Harmonize nitamwambia Harmonize naomba uweke tena, nitamrekodi, weka clear, kakulipa shilingi ngapi? Kanusha di message. Ruger naomba discount.
Kwamba Ruger ndo aliyeomba kufanya remix ya.
Baada ya kusikia, wengi wameusikiza ule wimbo. Single Again, kila mtu kausikia ule wimbo. Baada ya kutrend sana nani yule akamDM. Bro, vipi? Can I slide in? Harmonize akashtuka, you want to slide in how?
Okay.
Akaweka pale bajeti yake, akaambia cost ya kwanza kunileta mimi Nigeria, kukaa kushutia Nigeria, ulipe cost zote, alafu unatakiwa unilipe kiasi fulani. Kalipa.
Okay, sawa. Mwijaku bwana
Hiyo si hiyo, ngoja niwaambie, msije mkafikiri masiara. Na mkikutana na Harmonize au management ya Harmonize muwaulize Ruger kalipa bei gani?
na discount kaomba.
Sasa discuss kawaida binadamu, sema sitaki kuongea hapa nitamwaibisha msanii mkubwa Ruger, yani kusema tena oh kaomba kia. Of course wame negotiate. Maana mkikaa mkinegotiate ndio makubaliano mkurugenzi. Sasa siwezi kuweka hapa nitawaibisha, hata Harmonize mwenyewe atachukia moja ndio hata kama kalilipa hela ndio useme mpaka kiwango nitaonekana na mimi mtovu wa nidhamu sasa.
Sawa. Mwijaku, unazungumziaje ukaribu sasa hivi wa Rayvanny na Harmonize kwa
Siutaki, siutaki na nitaenda kumuonya Harmonize. Siutaki. Mtoto kashapotea yule atafanya apotee bure. Yuko wapi Rayvanny? Unamuona? Hajulikani mbinguni, hajulikani ardhini. Yuko wapi? Siutaki na nitahakikisha na uvunja.
Okay, sawa. Na najua
Kwa sababu unamzungumzia Harmonize kwenye hiyo single remix. Unazungumziaje hiki ambacho amekifanya Harmonize kuweka wallpaper ya Hamisa Mobetto kwenye simu?
Sasa unauliza taarabu Pemba, wasanii wakubwa sio wanajuana. Harmonize, Hamisa ni brand kubwa ambao linawakilisha nchi. Harmonize anawakilisha nchi. Wale ndio wanatakiwa wakae kwa tuwakilishie nchi. Lolote likitokea huko fumi lilai, wote wa Kiislamu wale.
Ni mabibi yetu au kuna wengine?
Lakini hawajawahi kuonekana na hivi.
Haijalishi sasa kuonyesha wale sio wazinifu. Sasa kwani wewe utakumfananisha Harmonize na wasanii wako wengine wazinifu? Kaacha uzinifu. Hamisa si mzinifu, pengine watafanya lolote, tunapata fumi lilai, tunakuja kupiga goti, uone itakuwa raha. He, sasa
Kwa hiyo sema huenda lipo.
unauliza taarabu Pemba, yule mwanamke huyu mwanaume. Lolote linawezekana. Tena tu tukapake rangi kwenye jumba la Hamisa, ana jumba kubwa.
Mwijaku, ikitokea wawili wana mahusiano watakuwa wamematch kweli?
Wapi?
Wakiwa na mahusiano.
Mungu ndo anapanga mahusiano. Liwalo na liwe.
Okay, sawa.
Mbosso kaimba.
Mwijaku, nataka tuclear hii hapa. Diamond alifanya place na alikiri kwamba ana collab tayari na
Achana naye bwana, huyo mtu anatafuta kiki kwa Kings Music. Tunaongea tu mtu unakuta anatafuta kiki kwa Kings Music. Kutwa kucha mdomoni.
so hakuna collab hiyo.
Hakuna kwa nani aruhusu. Mimi ni mruhusu Abdul akafanya nani Abdu akafanya Abu akafanya collab kule. Na ama nchi.
Amesema itatoka kabla.